Mechi ya Mandonga ilikuwa ni mechi nzuri ambayo kweli yani kiuhalisia sikutegemea Mandonga kama akacheza vile. Na wengi wanajua Mandonga ni mtu wa comedy. Hapana, Mandonga ni bondia. Na mimi toka muda mrefu naambiwa na Mandonga ni bondia, ila tu sometimes ana vipaji viwili, ana kipaji cha comedy na kipaji cha mchezo wa ngumi. Na Mandonga ni bondia. Na leo naona kabisa kawahakikishia Tanzania kwamba yeye ni bondia. Hata pale nilikuwa nachambua na muangalia kwa sababu kweli Mandonga leo anacheza ngumi. Kama nilivyoona Mbelwa ni bondia mkongwe, lakini kakutana na Mandonga kapoteza kwa knockout. Na vile vile Mbelwa kilichomponza kwa sababu yeye na sisi toka alikuwa na train kwamba labda kumpiga Mandonga labda light kuna train labda kumpiga light au kumpiga labda tuseme yani kwa kasha train yani kasha train kumpiga kichwa tu. Ndio ile ilomponza Mbelwa. Kwa hiyo kwa imemtia kama ulemavu fulani kwamba mimi hapa ngumi zote nafanya lakini sitaki kupiga ngumi yote, lakini nipige tu ngumi ya juu. Kwa hiyo ndio hiyo kilichomkosa mechi mpaka ikawa ngumu kwake. Na kama ulivyoona kweli mechi ilikuwa ni ngumu kwa Mbelwa. Mandonga alikuwa kaitawala mechi mpaka mwisho na mpaka kashinda, kaja kashinda knockout. Kwa hiyo Mandonga akacheza vizuri na tukapeperusha wana Morogoro wa Tanzania kwa ujumla, kwa hiyo imekuwa vizuri.
Mapambano yote tumeshuhudia knockout moja tu leo ya Mandonga.
Ya hapo ndio waamini kwamba Mandonga leo kwa vizuri kaja kivingine, na vile vile kwamba mabondia wote wametrain maana knockout tunaona knockout nyingi kwa sababu mabondia kila mtu amejipanga vizuri.
Kiufundi hapo kwa Mandonga nataka utuambie nini kabadilika wapi kiufundi?
Mandonga sasa hivi mimi na kawa mzuri. Kabadilika, yani kabadilika sekta nzima kabadilika kwamba sasa hivi ana bobu, anakwepa na akashajua kwamba bana mimi hawa ni hawa watakunipiga kichwani tu ndondoje. Kwa hiyo sasa hivi kanana anafanyia mazoezi kila siku hiyo hiyo. Kwa hiyo ndio Mandonga yuko makini sana na kichwa chake sasa hivi. Kwa hiyo alivyokwepa kweli kama nihisi kama kama matumla snake boy. Kwa sababu anakwepa ngumi za Mbelwa, Mbelwa kanaogelea sana. Kwa hiyo ni mchezo na Mbelwa kupoteza sio kwamba labda ndio mwisho wa nini, hapana. Najua kabisa ni mkongwe na najua ni mchezo wa ngumi kwamba imetokea hivyo ni kama vile ni kawaida, kwa sababu asiyekubali kushindwa sio mshindani. Kwa hiyo tunapigana, tunaingia ulingoni, tunapigana, ni madi mmoja ashindwe, mmoja ashinde. Na kila mtu anakuja pale kwa asilimia 100, mimi nataka nikashinde. Kwa hiyo matokeo yatakayotokea ulingoni ni mipango ya Mungu na majaji vile vile kwamba imetokea hivyo.
Twaha Kiduku dhidi ya Victor Hugo kutoka Argentina. Raundi 10 mzungu hatimaye anakaa chini ya Twaha Kiduku. Pengine comment yako kuhusiana na pambano la Twaha Kiduku na Victor, kwa sababu kuna muda alionekana kuchoka lakini hakutulia.
Yule hakuchoka kwa sababu kwa mtu unaangalia kwa nje unajua alichoka, yule hajachoka yule, kwa sababu yule ni tekniki yake kwamba anakudanganya kwamba uonekane kama akachoka afu uingie yeye amalize mchezo.
Kumbe ilikuwa technique.
Yeye ni tekniki tu, kwa sababu angekuwa mtu akachoka ungeona kabisa akachoka toka raundi ya kwanza labda aendelee, lakini unaona kabisa mtu anakaa sekunde 2 3 mtu anakuwa anafufuka tena. Kwa hiyo ni tekniki ya mchezo na Twaha akakutana na mechi ilikuwa ni ngumu na mpaka akashinda, na imani kabisa kwamba walikaa kama teo wakafanya mazoezi na kila kitu kikawa vizuri, lakini mechi ilikuwa ni nzuri. Ni sio kwamba mechi ya kabebwa, hapana. Kila mtu kaona Watanzania wote kwa ujumla kajitahidi kashinda kwa habari.
Kurejea kwa Dulla Mbabe, watu walimmisi sana ulingoni, lakini haikuchukua muda mrefu tu mpinzani wake akasalenda na hatimaye akiibuka mshindi. Pengine unamuona Dulla akirejea kama yule ambaye tulimzoea hapo mwanzo baada ya kuchukua mapumziko ya muda mfupi.
Sio namuona Dulla akirejea, Dulla kasharejea kwa sababu Dulla sasa hivi kashama kwenye kambi yao zamani, sasa tuko kwenye kambi yangu mimi ambaye Master Kinyogoli.
Uko chini yake?
Na mimi nikiwa kama mimi ndo kama kapteni wake.
Uko okay.
Kwa hiyo tuko katika usimamizi wa Master Kinyogoli gym. Kwa hiyo yani sasa hivi kwamba tunapangilia yani vyote vipolo vilivyoachwa mara kwanza vile tunavimaliza vyote, kwa sababu Dulla sasa hivi kwa Dulla tofauti na yule mara kwanza. Sio Dulla mlimzoea, ndio maana kabisa mwana kabisa kamaliza mpambano mapema. Sikupenda afanye vile, nataka aoneshe ufundi ambao tulikuwa tuko naye na Master ambao kapata kwa Master Kinyogoli, lakini imekuwa sio hivyo.
Mmemfundisha, mmeuficha.
Lakini yote tunamshukuru Mungu kwamba kapenda hivyo.
Mchezo mgumu nilisema ni Watwaa. Watwaa nilisema ni mgumu kwa sababu anayepigana naye ni udongo na yeye ni maji. Kwa hiyo udongo unafyonza maji. Nafikiri umeona bondia jinsi alivyokuwa amevumilia hadi dakika ya mwisho. Watu wengi waliamini kwamba yule mzungu angepigwa mapema, lakini imekuwa tofauti. Lakini pambano ambalo labda limeenda tofauti ni la Mandonga na Saidi Mbelwa. Lakini Saidi unaona kwamba ni mzee sana kwa umri umekwenda kidogo, kwa hiyo imekuwa tofauti kidogo. Lakini niliwaambia kuhusu yule Marawi kwamba ni Elo, niliwaambia maji machafu, kwambia ana nuksi nyingi, na watu wote mmeona kwamba ngumi yake moja raundi ya kwanza ameweza kupotea moja kwa moja. Maana yake kwamba ni nuksi kweli zimemkaa katika maji machafu na moto umewaka kweli leo kwa Dulla Mbabe.
Karim Mandonga huyu hapa bana amempiga mtu knockout.
Amempiga mtu knockout, lakini kama umeona Saidi mwenyewe hajakubali ile knockout yake. Lakini ukizingatia kwamba pia tuseme Karimu amejiandaa katika pambano na Saidi amezeeka kwa sasa hivi. Saidi Mbelwa kwa wale wanamfahamu amezeeka. Kwa hiyo Karim Mandonga sasa hivi amejiandaa na amepata mtu ambaye ameweza kushinda pia. Lakini kama nilivyosema namba 7 na namba 11 wote walikuwa ni upepo. Kwa hiyo ushindani ulikuwa mkubwa kama ulivyo.
Hujakosea. Mimi hapa tunavyomaliza hili pambano, kuna watu wanisubiri, watu wa michezo daraja la tatu, mpira wa miguu.
Ligi daraja la tatu.
Tumeshakubaliana, nimewadhamini na hisi kama tarehe 20 na 8 29 tutakuwa live, waandishi wa habari wote watakuwepo hapo Kines, tutafanyia pale. Hiyo ligi itakuwa inachezewa pale Kines.
Vipi kwa upande wa mapambano matatu makubwa leo, Karim Mandonga ameshinda, lakini Dullah Mbabe amerejea vizuri. Kwa Twaha Kiduku ni Mtanzania ambaye anaipeperusha vyema bendera ya Tanzania. Vipi kwa upande pambano gani hasa lilikufurahisha na ukutegemea matokeo yake?
Pamoja na furahisha ni la Mandonga kusema ukweli, si kwa sababu nampendelea, lakini Mandonga ni nyota ya mchezo wa ngumi Tanzania.
Kwa nini Mandonga? Yes.
Amehamasisha watu wote ambao walikuwa hawezi kuangalia, amehamasisha watu wote ambao mpaka mapromota wameinuka ambao walikuwa wamelala. Sasa hivi unaona mapromota wametokea wengi. Kama mapromota wa leo mimi kwa simfahamu, lakini nimejaribu tumeweza kukaa meza moja tukazungumza tukadhamini hiyo pambano lake, lakini nilikuwa simfahamu kusema ukweli.
Yes.
Kwa hiyo mapromota watakuja wengi zaidi ya wale kwa sababu ya Mandonga. Kwa hiyo tuna kipaji chake inaonekana kwamba inabidi kiinuliwe. Ndio maana watu wengi wanajua labda pengine tunampendea Mandonga, lakini sisi kazi yetu ni kuhakikisha mapromota wote tunanyanyua kwenda mbele. Ila mtu ambaye anajitokeza zaidi tunakuwa karibu naye zaidi.
Umekuwa shabiki wa Mandonga sasa. Baadhi ya watu, yes.
Si shabiki wa Mandonga, nimejieleza vizuri, mimi si shabiki wa Mandonga, ila mtu ambaye anaonyesha kipaji chake niko tayari kumsupport.
Baadhi ya watu walikuwa wakimzungumza Mandonga kama mtu wa comedy hivi, lakini leo ameonyesha uwezo wake. Unawajibu nini watu kama hao? Kwa sababu wewe ni mmoja wa wadhamini na mmoja wa watu ambao wanafuatilia mapambano ya Mandonga.
Ni kweli kwa sababu yani ngumi unaona kama ngumi ambazo zimechezwa sikutegemea kupata majibu yale. Ya kuna mtu Joseph Mchapeni, sikutegemea kupata majibu yale. Lakini tayari watu wameshajua kwamba mchezo wa ngumi ni biashara. Watu wanafanya kazi, wanafanya mazoezi, wanajituma, wanajifua. Sasa wewe ukilala inakula kwako. Ndio hichi kilichotokea kilichotokea kwenye mapambano ya leo. Kwa hiyo watu wengine wanasema labda marefa amekula rushwa, wamefanyaje, lakini kusema ukweli watu wanafanya mazoezi, watu wanabadilika, watu wanajua.